Karibu sana mkoani Tanga, Simba Sports Club. Karibuni wana michezo mkoani Tanga, ambapo siku moja ijayo tuta mbunge hapa la Simba Sports Club anayekaribishwa na Coastal Union. Naitwa Alwatan Abdulaziz, hii ni Mpenja TV. Karibu tuzungumze na semaji la CAF, semaji la Simba Sports Club Ahmed bin Simba bin Ali. Kwema?
Bana kwema, mambo vipi?
Safi, karibu Tanga bwana.
Asante, tumekaribia.
Umeonaje mapokezi ya wana Simba? Hawataki kufuturu lakini wapo na nyinyi kila sehemu.
Ni mapenzi ya mashabiki kwa timu yao, ni mapenzi ya mashabiki kwa wachezaji wao, ni mapenzi ya wanasimba kwa Simba yao. Na unapofanya vizuri lazima utegemee mambo kama hayo. Futari ni ibada, lakini watu wameamua kuachana hiyo kitu kwanza kuja kuipokea Simba yao. Ni kwa sababu wanaipenda na Simba yao inawapa kile ambacho wanahitaji, kile ambacho wanastahili. Kama timu inashinda mabao 4 kwenye michuano ya kimataifa, kwa nini usikeshe uwanjani kuishangilia timu yako? Kwa nini usiache kufuturu utakula baadaye ukaja kuipokea timu yako? Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wanayafanya haya kwa sababu timu yao inawapa kile ambacho wanakihitaji.
Bila shaka tangu mnasafiri kutoka Dar es Salaam mpaka kuja hapa Tanga, mawazo yenu na waza Coastal Union chini ya mwalimu Juma Ramadhani Mgunda, mwalimu ambaye wengi wanamuita Pep Guardiola mnene. Niambie kitu gani mnafikiria kwenye mchezo huu?
Haiwezekani tutoke Dar es Salaam zaidi ya kilomita 300 unamwaza Coast. Haiwezi kuwa Simba hiyo. Baada ya kufika hapo Mkwakwani hapo barabara ngapi sijui, kabla hujavuka reli ndio tukawakumbuka, kumbe kuna Coast. Njiani tulikuwa tunagonga stori zetu za kimaisha na nini, mabadilishano hapa na pale. Katikati njiani hapo maeneo ya Kabuku Kabuku ikatoka draw, tukaona tuko na Pirates, naye tukamjadili kidogo, tukamalizana naye, tukaendelea na stori zetu nyingine za kimaisha hadi kufika maeneo ya Mkwakwani hapo ndo tukaona, tuliona Mkwakwani Stadium ndo oh, kumbe tuna Coastal Union. Kwa hiyo huwezi kuchukua muda mwingi kumwaza Coast, Coast utamkuta huku huku. Ni mechi ngumu dhidi ya Coastal Union, na mechi hii inaanzia hapo kwenye mabadiliko ambayo wameyafanya. Ugumu wa mechi hii unaanzia kwa Juma Mgunda, Pep Guardiola, lakini pia wepesi wa mechi hii unaanzia hapo hapo kwa Juma Mgunda, Pep Guardiola. Kwa nini ugumu unaanzia hapo? Kwa sababu ni kocha mpya, amekuja. Kwa hiyo wachezaji kawaida, kiufundi wachezaji akija kocha mpya, kila mchezaji huwa anapambana kuhakikisha kwamba anamuonesha mwalimu ana kitu ili apate nafasi. Naamini watafanya hivyo vijana wa Coast kumuonyesha kocha wao Juma Mgunda wanahitaji nafasi. Lakini wepesi uko wapi? Wepesi ni kwamba ni mgeni. Hii ni raundi ya 18, vitu vingi vimeshapita hapo, wachezaji wengi washajitengenezea aina yao ya kucheza. Itakuwa ni vigumu kwa muda huu mfupi kocha Juma Mgunda kwenda kuimplement falsafa zake. Kwa hiyo wepesi pia uko hapo, lakini yote kwa yote ni mechi ngumu, na sisi kama Simba tuko tayari kucheza mechi hiyo ngumu. Kawaida Simba huwa haisumbuliwi na timu moja mara mbili. Alitusumbua Coast mechi ya kwanza, mechi hii tumemfuata nyumbani kwake hapa, kuna kitu tumekuja kumuonyesha. Mwenzake Biashara alitusumbua mechi ya kwanza, mechi ya pili tumemfanya vibaya pale kwa Benjamin Mkapa. Dodoma Jiji alitusumbua mechi ya kwanza, tulimfunga kwa tabu, lakini mechi ya pili tumemning'iniza pale kwa Benjamin Mkapa. Tumekuja hapa Mkwakwani Stadium, tumekuja Tanga kuja kumning'iniza nyumbani kwao Coastal Union.
Mkiwa njiani katika basi lenu mnakutana na draw ya Simba Sports Club ambaye anakwenda kucheza na Orlando Pirates. Tuzungumze pia kuhusu hili. Nimekusikia ukiniambia mimi kwamba si wa kuwanyima usingizi, lakini kuna jambo la kufanya hapo.
Ni timu kubwa pale Afrika Kusini, ni timu kubwa pale Soweto. Huwezi kumchukulia poa mtu ambaye ametinga robo finali. Kuna vitu amevifanya na yeye huko hadi kufika robo finali. Lazima uheshimu hilo, na tunamheshimu Orlando Pirates. Ni mkubwa mwenzetu, ni wakubwa wanakwenda kucheza siku hiyo. Ni vita ya kusini mwa jangwa la Sahara, ni vita ya watoto wa Mandela dhidi ya vita ya watoto wa Nyerere. Damu itamwagika kwa Benjamin Mkapa, lakini tuko tayari. Hatma ya Simba kucheza nusu finali msimu huu iko mikononi mwa Simba wenyewe, haiko mikononi mwa Orlando Pirates. Kama tukizichanga karata zetu vizuri, tuna hakika kabisa wa kutinga nusu finali.
Orlando pamoja na ukubwa wake ambao nimekwambia na sifa zake ambazo nimekwambia, lakini hawana uwezo wa kutuzuia mnyama kutinga nusu finali. Kama mnyama tatimiza majukumu yetu. Tukicheza vizuri mechi yetu ya kwanza tarehe 17 kwa Benjamin Mkapa, tuna uhakika wa 100% kufanya vizuri mechi hiyo, na mechi ya marudiano itakuwa ni mechi ya kula tende tuna kahawa. Kwa mimi niseme tu kwamba hatma ya Simba msimu huu kucheza nusu finali iko mikononi mwa Simba wenyewe. Si aina mpinzani wa kututisha, si aina mpinzani wa kutogopesha, ni mpinzani ambaye tunaweza kucheza naye, ni mpinzani ambaye tunaweza kumudu, ni mpinzani ambaye tunaweza kubishana naye, ni mpinzani ambaye hatma yetu iko mikononi mwetu wenyewe. Na nikuibie tu siri, wakati draw inapangwa tulikuwa tunafuatilia kwenye YouTube, kwenye Azam Max. Baada ya kuona Orlando Pirates gari zima likafurahi, tukachekelea, kila mmoja akasema yes, tumempata mpinzani ambaye tunakwenda kusumbuana naye. Kwa mimi ni watoe shaka wana Simba kwamba tuliyepangwa naye tuna uwezo wa kutoana naye damu na hali ikawa shwari kabisa.
Safari hii mnaanzia kwa Mkapa, mnaenda kumaliza kule kwenye Orlando Pirates Stadium. Unadhani hii haisumbui? Ni vyema ama imekuwa rahisi ukimalizia hapa kwa sababu una uhakika wa kupata matokeo kwa namna ambavyo support ya mashabiki huwa inawapa nyinyi faida nyingine? Safari hii mnaanzia hapa mnakwenda kumaliza kule.
Mpira wa kisasa hautegemei nyumbani na ugenini, japo kwa Afrika nyumbani ina faida kubwa, lakini kwenye hatua kama hizi za robo finali huwezi tu kutegemea nyumbani peke yake. Mpango wetu ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye mechi zote mbili, dakika zote 180 tuzicheze vizuri. Tuna kumbukumbu mbaya mbaya kweli kweli na timu kutoka Afrika Kusini, Kaizer Chiefs, walitufunga kwao mabao 4-0. Na ni eneo lile lile la Soweto. Tunarejea tena Soweto safari hii, lakini safari hii tunarejea Soweto Johannesburg tukiwa na akili timamu. Hatutarudia makosa yale, hatutafanya makosa ambayo tumeyafanya msimu uliopita. Na hiyo ndio sifa ya Simba Sports Club, huwa haifanyi makosa mara mbili. Tulifungwa bao 4, tukaja hapa tukashinda bao 3, hazikututosha. Kwa safari hii tunaanzia hapa kwa Benjamin Mkapa, tutafanya balaa kubwa sana. Tutahakikisha mechi tunaimaliza hapa Dar es Salaam, tukielekea Soweto na kwenda kumaliza shughuli tu. Mimi na uhakika kabisa nikiwa na sizungumzi hivi kwa sababu ya kuwatia watu moyo ama kwa sababu tu ni kawaida yangu kutamba, lakini nikiwaangalia Orlando naiona nusu finali, na sio nusu finali, nikibidi na siri nyingine. Nilikuwa nimekaa
Unanipa siri leo?
au niache?
Nipe. Nipe baba.
Kama upendi naweza nikaacha.
Nipe baba.
Vizuri. Nilikuwa nimekaa na Shomari Kapombe wakati draw inapangwa, akasema atakayepita kwenye hii mechi ndiye atacheza finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Yes.
Kombe la shirikisho la ligi ya mabingwa barani Afrika.
Atakayepita kati ya Orlando na Simba atacheza finali ya kombe la shirikisho la barani Afrika. Ameniambia Shomari Salum, ila kunambia nikwambie ni siri.
Umenipa siri. Baba ninayo, hii ninayo.
Sema limenikaba.
Baba hawezi kuliacha. Semaji, kuna faida ya kuwa na mchezaji ambaye amewahi kucheza kwenye timu fulani ambayo mnakwenda kukutana nayo.
Taarifa.
Chama alicheza na RS Berkane, alicheza RS Berkane. Mkatumia faida hiyo akatoka 1-0 mkashinda kwa Mkapa. Bernard Morrison, Super Ben. Sema Super Ben.
Super Ben.
Aliwahi kucheza Orlando Pirates. Kuna faida ya kumtumia Bernard Morrison, kuna faida ya kuzungumza na Bernard Morrison kuwafahamu vizuri Pirates.
Inaweza ikawa ni faida, lakini Bernard amecheza muda mrefu Orlando. Baada hapo ameshapita vilabu vingi mpaka hivi sasa yuko chuo kikuu cha soka la Tanzania, Simba Sports Club. Kwa hiyo inawezekana kuna vitu anakumbuka, lakini vingi atakuwa ameshasahau na vingi vimeshabadilika. Nini kinakwenda kutupa matokeo kwenye mchezo huu? Ni ubora wa wachezaji wetu ndio ambao wanakwenda kuamua. Sio tu Bernard, wako wengi wakina Tyrone, kocha wetu wa magolikipa anaifahamu vizuri Orlando. Tutazungumza naye, atatupa cha kutuambia. Niseme tu kwamba na uzuri mpira wa siku hizi hauhitaji taarifa kutoka kwa mtu unayemfahamu. Mpira uko mikononi mwako. Kwa hiyo ni swala la kukaa tu kuangalia Orlando wanachezaji, wanafungwaje, wanafungaje, ni rahisi namna hiyo.
Tumalizie, tukiwa tunamalizia hapa, wanasimba wengi wana matumaini pia. Mliowapa zawadi ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, Wakaipata, wakafuturu, wakala daku, kesho yake wakafunga. Bila shaka katika Pasaka hapa kutakuwa na mchezo dhidi ya Orlando Pirates, lakini tarehe 27 kutakuwa na mchezo pia wa marudiano. Wana Simba wategemee nini?
Hii ni Aprili ya kujidai. Uweze kuwakalifisha nafsi watu wapo kwenye Kwaresma, watu wapo kwenye Ramadhani, alafu nawe ukaenda ukafungwa, ukaongezea watu machungu, ukaongezea watu maumivu ya nafsi. Ni Aprili ya kuwafanya watu wajivunie timu yao. Kila mechi ambayo tutakuwa tukicheza tutakuwa tunawapa zawadi. Tunaanza hapa Mkwakwani Tanga, tutawapa zawadi mashabiki wetu wale ambao wapo kwenye Kwaresma na wale ambao wapo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani wataenjoy. Tatoka hapo tutakwenda zetu mechi inayofuata dhidi ya Geita Gold, kombe la shirikisho, na kwenda kumaliza shughuli hapo Pamba. Tunamaliza ni Pamba au Geita?
Pamba.
Pamba. Tunamaliza shughuli hapo. Tukimaliza hapo sasa tunakwenda kumkabili Kaizer tarehe 17. Tuna nani?
Orlando Pirates.
Orlando.
So wewe msemaji.
Kuchanganyikiwa kupo. Orlando tunamalizana naye vizuri tarehe 24 tunamalizana naye tarehe 30 ya mwezi wa 4. Funga kazi. Pumzi ya moto. Hawajawahi kukutana na pumzi ya moto, watakutana nayo safari hii, itakuwa ni balaa kubwa sana. Watakufa watu Benjamin Mkapa siku hiyo.
Nasikia kelele hizo analia. Kwani nini?
Watu wa Tanga waitikie.
Jamani wana Tanga, nasikia kelele hizo analia. Kwani vipi? Wana Tanga waifahamu ngoma?
Hiyo ni nyimbo ya taifa kaka.
Kwamba nipige tena.
Ni nyimbo ya taifa.
Nasikia kelele huko analia. Huko ana kwani vipi? Fanya yake. Njoo nimpige picha, nasemaje? Kwani vipi? Nasikia kelele huko analia. Nasikia kelele huko analia. Nasikia kelele huko analia. Kwani vipi? Jamani, kwani vipi? Hawaamini, hawaamini. Hawaamini macho yao. Hawaamini macho yao. Jamani, mimi niwatakie usiku mwema wale ambao wanatazama. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, hii ni Mpenja TV. Mpaka wakati mwingine, mwenzangu ni Albert Mringo. Hawaamini macho yao, right? Hawaamini. Basi sawa. Njoo. Asante.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.